Nous sommes reconnaissants pour le grand privilège que nous avons de pouvoir toujours nous réunir sa parole à nouveau.
Tunashukuru kwa ajili ya heri kubwa ambayo tumepata kwa ajili ya kukusanyika na kuweza kusikia neno lake na tuweze kujaza tena, tuweze kubarikiwa tena upya.
Je dois exprimer ce que mon sens de l'observation me dit.
Kama naweza kutamka yale ambayo kuona kwangu inaniambia,
Je voudrais placer cela directement au début de l'heure.
ningetaka niweze kuweka hiyo kwa mwanzo wa saha.
Dans chaque réunion où Dieu
Ndani ya kila makusanyiko
nous parle et où certaines choses sont dites qui sont
ambamo Mungu anatuzungumzia na ambamo mambo fulani yanasemeka iliyo na umuhimu kubwa,
pour moi de la douleur pour tous ceux qui n'étaient pas présents.
ndani mwangu ninakuwa na huzuni kwa ajili ya wale wote ambao hawakuweza kuwa.
Vous qui êtes peut-être assis là, vous ne pouvez pas dire, ce l'édification spirituelle
Ninyi ambao mnaokaa pale akose ameweze kuisikia, lakini ujenzi wa kiroho ndani mwake mnakuwa pia ya kwamba
implique simplement que ensemble entendent la même chose, la même parole, au moment.
wote pamoja waweze kusikia hiyo kitu moja, neno moja, kwa wakati moja, kwa saa moja, lakini si kwa kinywa cha pili, lakini wote waweze kuwa wamejengwa pamoja nasi wakati wa kusikia neno la Mungu.
De la deuxième bouche, mais qui soit vraiment édifié tous parfaitement sous l'écoute de la parole de Dieu. Et personnellement,
Na mimi binafsi ningependa makusanyiko moja kwa juma ambayo ndani wote wanaweza kukusanyika kuliko tatu ambayo watu wote wanasambazwa huko na huko.
préférerais une réunion par semaine. Pas plutôt que trois. Il est pour moi que certains qui ne peuvent pas faire autrement du point de vue du travail et que c'est inévitable.
Iko wazi kwangu ya kwamba kuna wamoja ambao hawezi kufanya chochote au tofauti kulingana na hali yao ya kazi ambayo hawezi kuepuka, lakini turudi kwa upendo wa kwanza
Mais revenons au premier amour et faisons passer l'œuvre de Dieu
na tuweke kazi ya Mungu kwa nafasi ya kwanza,
en première place, quelles que soient les circonstances,
iwe majira yoyote,
car Dieu le mérite.
kwa maana Mungu anastahili nafasi ya kwanza, na hiyo itatufanyia vema kama tunafanya hivyo, na Mungu atatulipa kwa ajili ya hiyo.
Cela nous fera du bien et Dieu nous récompensera pour cela. Nous l'avons entendu et nous avons entendu hier soir des choses que tout le monde devrait entendre.
Tumekwisha kusikia na tulisikia jana jioni mambo ambayo watu wote wangepaswa kusikiliza.
C'est absolument nécessaire, absolument nécessaire, car je suis convaincu que l'enseignement arrive à son terme
Ni lazima sana, ni lazima sana, kwa maana kubalishwa ya kwamba mafundisho inafika kwa mwisho wake, na kwamba Mungu anataka atufanye watu
et que Dieu veut faire de nous des hommes qui marchent dans ses voies.
ambao wanaotembea katika njia zake, na njia zake zinalingana 100% na neno lake.
Et ses voies sont conformes. On ne peut dire je marche dans les voies de Dieu et laisser la parole à droite ou tomber.
Hakuna mtu anayeweza kusema ninatembea katika njia za Mungu na kuacha neno kwa kuume na kwa kushoto ikianguka.
Les voies de Dieu sont toujours dans la parole de Dieu.
Njia za Mungu siku zote zinakuwa katika neno la Mungu, na mawazo yake yote kwa ujumla, yote anayofanya inakuwa katika neno lake.
Sa pensée, en général, est dans sa parole. C'est pas dans sa parole. Qu'il nous fasse donc la grâce d'être attention, de le recevoir dans notre et que nous également j'aimerais poursuivre ce matin avec la lettre de Timothée, mais je voudrais d'abord revenir brièvement sur ce que nous avons déjà entendu ensemble.
Ni kusema sasa atufanyizie neema ili tuweze kuwa makini, tuweze kulipokea kwa moyo wote na tuweze kuingizwa ndani. Ningetaka niweze kuendelea na barua kwa Timotheo, lakini kwanza ningelitaka niweze kurudi kwanza kwa mafupi kuhusu yale ambayo tumekwisha kusikia sote pamoja.
Dans Ésaïe 25, nous avons lu:
Ndani ya Isaya 25 tulisoma,
Ô Seigneur,
Bwana wewe ni Mungu wangu, mstari wa kwanza.
tu es mon Dieu. Ésaïe 25, quelque chose de précieux.
Isaya 25. Hiyo ni kitu fulani cha damani.
Tu n'es pas un Dieu, tu es mon
Nikusema wewe hauko tu Mungu, lakini wewe ni Mungu wangu.
relation personnelle.
Hii uhusiano ya mtu binafsi, hii umoja pamoja na Mungu.
Ô Seigneur,
O Bwana,
tu es mon Dieu.
wewe ni Mungu wangu,
Je t'exalterai.
nitakutukuza,
Je louerai ton nom.
nitasifu jina lako, kwa sababu umefanya mambo ya ajabu.
Car tu as des choses merveilleuses. Nous l'avons déjà entendu.
Tumekwisha kuisikia.
La seule fois où cela a vraiment été prononcé littéralement,
Wakati moja hayo yaliweza kutamkwa waziwazi, ilikuwa juu ya msalaba wa Golgotha.
sur la croix de Golgotha. C'est accompli.
Yote imekwisha.
Jean 19, toutes les choses merveilleuses que Dieu a
Yohana 19 mstari wa 13. Mambo yote ya ajabu ambayo Mungu aliyofanya katika nyakati zote toka Adamu haiwezi kulinganishwa na yale ambayo yaliyofanyika Golgotha,
toutes les époques, depuis Adam, ne peuvent pas comparer parce que tout ce que Dieu
kwa maana yote ambayo Mungu
déjà fait,
amekwisha kufanya, aliyofanya
a Fait référence à et ce que Dieu fait
Yote ilikuwa ikilinganishwa na Golgota, na yote ambayo Mungu anafanya sasa kwa hii wakati wote, yote inatokana na yale yaliyofanyika Golgota.
à Golgotha. Et le
Golgota ndiyo chanzo ya muhimu ya imani ndani ya Agano la Kale na Agano Jipya.
dans l'Ancien, la rédemption, le pardon, le salut, la grâce, la vie éternelle.
Ni kusema ukombozi, msamaha, wokovu, neema, uzima wa milele.
Des choses merveilleuses sont accomplies à Golgotha.
Mambo ya ajabu yalitimilika Golgota.
Le Seigneur s'est exclamé, tout est accompli.
Bwana alisema kwa sauti kubwa ya kwamba yote imekwisha.
Et après cela, il est écrit
Na nyuma ya hiyo inaandikwa kwenye mstari wa kwanza, Isaya 25, 25, ya kwamba mashauri ya zamani
au verset 1 d'Ésaïe 25, desseins conçus à l'avance, tu les exécutes dans la et dans la vérité.
ni uaminifu na kweli.
Ça, c'est notre Dieu.
Huyo ni Mungu wetu, Bwana wetu.
Tu es mon Dieu.
Bwana, wewe ni Mungu wangu.
Lorsque Thomas vit,
Wakati Toma alipoona Bwana nyuma ya ufufuko,
il s'exclama, Seigneur, mon Dieu.
alisema kwa sauti kubwa kusema kwamba Bwana wangu na Mungu wangu.
Seul un homme qui a compris ce qui s'est passé
Na mtu ambaye amekwisha kuelewa yale yaliyofanyika Golgota ndiye anayeweza kufanya hivyo, ndiye anaweza kusema maneno haya.
peut faire cela. Les desseins que les prophètes annoncés depuis,
Shauri, mpango ambazo manabii walikuwa wametangaza tangu zamani,
qui leur avaient été
ambayo ilikuwa imewafunuliwa na yale ambayo ilikuwa imetabiri, yote yalitimizwa.
révélés, qui ils ont dit, tu as fait des choses merveilleuses et tu les as accomplies.
Ulifanya mambo ya ajabu na ukayatimiza.
Quelle grâce!
Ni neema gani?
Nous avons tous lu
Tulisoma sisi sote
fidélité exécutée dans la vérité.
uaminifu inayotendwa katika kweli.
Ça, c'était Ésaïe 25, verset 1.
Hiyo ni Isaya 25 mstari wa kwanza.
Et puis nous avons aussi lu
Na kisha tuliweza kusoma Isaya 25 mstari wa 8.
Ésaïe 25, verset 8. On dira la mort et on essuiera les larmes de tout visage.
Atameza kufa kusiwe tena, na Bwana Mungu atapangusa machozi toka nyuso zote, na haya ya watu wake ataiondosha toka dunia, maana Bwana amesema maneno haya.
On effacera l'opprobre de son peuple. Car le Seigneur l'a promis. C'est une chose merveilleuse.
Hiyo ni kitu fulani cha ajabu.
Il y a une telle assurance
Kuna uaminifu kama huo ndani ya neno la Mungu.
parole de Dieu. Elles sont un absolu.
Hiyo ni yakini, ni ya mwisho, ya mwisho, uhakika mmoja,
Elles sont définitives. Définitives. La réalité, l'unique réalité qui existe sur terre vient de Dieu, est en Dieu, de lui, lui
umoja, ukweli mmoja, Mungu mmoja. Yote inatoka kwa Mungu, inaongoza kwa Mungu, inabubujika toka kwake, na inakuwa ndani ya wale wote ambao aliyofanya makao yake ndani yao.
trouve qui il a fait. Nous ne sommes pas notre propre absolu,
Sisi hatuko yakini yetu binafsi, lakini tulipokea neno la Mungu kama vile yakini ndani yetu.
mais nous avons reçu la parole de Dieu comme un absolu en nous. Je vous le dis, compte maintenant, c'est de croire vraiment comme
Na nawaambia yale inayosabirika sasa ni kuamini kweli kama vile andiko lilivyosema, na sio tu hiyo, lakini pia kuzungumuza kama vile neno la Mungu linalosema, au kama vile Mungu alivyosema katika neno lake.
et pas seulement cela, mais aussi de parler la parole comme Dieu a parlé dans Il y en a beaucoup qui sont prêts,
Kuna wengi ambao wako tayari ili waweze kuamini kwa moyo wote kama vile andiko lilivyosema, na wakati sasa inapohusu kuzungumza au kusema, hawashike neno, hawaangalie neno, wanazungumza pembeni ya yale yaliyoandikwa.
comme l'Écriture, et qui, lorsqu'il s'agit de l'Écriture, parlent à côté de ce qui est écrit. Doit être en accord avec ce que Dieu a
Imani yetu inapaswa kulingana moja kwa moja na yale ambayo Mungu aliyosema katika neno lake, kwa maana ni imani kama vile andiko lilivyosema.
C'est la l'Écriture l'a dit. Et Paul dit, je crois, et c'est pourquoi je parle.
Na Paulo anasema ninaamini, na ndiyo maana ninasema.
2 Corinthiens 4,
Wakorintho wa pili sura 4 mstari wa 13.
26, et poser la question qui doit maintenant être reliée ici
Kwenye sura 26 inauliza swali inayopaswa kuunganishwa na yale yanayoandikwa hapa kwenye sura 25 mstari wa 8.
chapitre 25. Ici, c'est écrit dans Isaïe 26, verset
Hapa inasoma katika Isaya 26 mstari wa 19.
Isaïe 26, verset 19.
Isaya 26 mstari wa 19.
Et
Wafu wako wataishi tena, maiti zako zitafufuka.
réveillez-vous et poussez des cris de vous posez dans la poussière.
Amkeni na kuimba ninyi mnaokaa katika mavumbi, kwa maana umande wako ni kama umande wa asubuhi, na dunia itatoa wafu.
Ta rosée est une rosée de lumière céleste. Et ainsi, la terre ramènera ombres à la lumière du jour. Oui, les prophètes
Ndiyo, Manabii wa Agano la Kale
avaient annoncé l'évangile dans la mesure du possible.
walikuwa wamekwisha kutangaza Injili mbele katika kiwango yote inayowezekana. Mstari wa 19,
Tes morts revivront-ils?
wafu wako wataishi, maiti zangu zitafufuka.
Mais ils devaient attendre la venue de celui
Lakini wangepaswa kungoja kuja kwa yule ambaye angepaswa kutoa kufa, kifo, na ni hiyo ndio iliweza kufanyika.
ôterait le pouvoir. Et c'est ce qui s'est passé. Lui, le Seigneur de la vie et de la mort, est venu enlever le pouvoir à la mort et a mis en lumière
Yeye Bwana wa uzima na kifo alikuja akatoa mamlaka ya kifo na akaweka nuru na kuleta tabia au hali isiyoweza kuharibika.
avec
Tulinganishe wazo hili na Agano Jipya inayolinganishwa na kivuli au kifuniko cha ambacho kilipaswa kutoshwa.
enveloppe de voile qui sera alors enlevée. C'est Ésaïe
Isaya 25 sasa mstari wa 7.
maintenant le verset. Il enlèvera sur cette montagne le voile qui enveloppe
Na naye katika mlima huu ataharibu uso wa kifuniko kilichowekwa juu ya watu wote.
peuple la couverture est étendue sur toutes les nations. Paul
Paulo
écrit à ce sujet
anaandika kuhusu maneno haya ndani ya Wakorintho wa pili kwenye sura 3
2 Corinthiens au chapitre 3, verset 14.
kwanza kwa mstari wa 14.
Cependant, leur pensée spirituelle s'est endurcie car
Ijapokuwa mawazo yao ya kiroho iliwekwa ugumu mpaka siku hii, hii kifuniko kinakuwa pale, na wakati wanaposoma maandiko za Agano la Kale
couverture est encore et elle ne disparaît pas, elle n'est enlevée.
kifuniko hicho hakitolewe, kwa maana kinatoshwa ndani ya Kristo.
Christ. Oui, jusqu'à aujourd'hui, chaque fois qu'on lit Moïse, il y a une couverture
Ndiyo, mpaka leo, mpaka sasa, kila wakati wanaposoma Musa kunakuwa utaji, kifuniko juu ya mioyo yao.
leur cœur. Mais dès qu'Israël convertira au Seigneur, couverture est enlevée.
Lakini wakati Israeli itakapogeukia Bwana, kifuniko kinatoleshwa. Mstari wa 17,
Le Seigneur, c'est l'Esprit.
Bwana ni Roho, na mahali
Là où est l'Esprit du Seigneur, la liberté.
kulipo Roho wa Bwana pale kuna uvumilivu,
Qui le découvert
kule kuna uhuru. Mstari wa 18, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa kitambaa
du Seigneur, nous
tukitazama sana utukufu wa Bwana kama katika kioo, tunabadilishwa
dans la mirage de gloire en gloire, tel que cela se produit l'Esprit du Seigneur.
tufanane na mfano ule toka utukufu hata utukufu, kama ilivyo utukufu unaotoka kwa Bwana aliye Roho.
La couverture est enlevée, c'est là où les gens se projettent. Et nous savons que même le Christ était découvert
Kama vile tunatoshwa kifuniko na tugeukia Kristo, na hapo sasa tunatoshwa hiyo kifuniko, kitambaa, unafunikwa katika kitambaa wetu wengi, na ndiyo maana inaandikwa Ufunuo sura 1 mstari wa kwanza, ufunuo wa Yesu Kristo ambayo Mungu aliyomupa kwa ajili ya kuonyesha watumishi wake mambo ambayo yaliyopaswa kuja upesi.
voile. C'est pourquoi verset 1. Dieu lui doivent, à travers tous les âges, les hommes se sont disputés
Kupitia vizazi vyote watu walibishana wakijua ni Kristo alikuwa nani.
dans
Walikuwa wakiingia katika mazungumzo na vikao kubwa, masinodi, ili waweze kujua Kristo ni nani. Na
jetés d'ici à là.
walienda huko na huko.
On la pierre
Wajengaji walikataa jiwe la damani la pembe,
trébuché sur elle,
wakakwaa juu yake au juu yake yeye, nisema yeye Kristo, na wakaweza kujua mahali wanaweza kumweka, wakawekwa giza.
alors sur lui, ils n'ont pas su où l'assembler. Ils ont été obscurcis. Maintenant,
Lakini sasa tunaishi katika wakati wa utukufu, ndani ya wakati ya utukufu ya ufunuo wa Yesu Kristo.
dans le temps de gloire de Jésus, dans le temps glorieux de la révélation, et ce temps ne doit pas être comparé au
Na hii wakati haiwezi kulinganishwa na wakati iliyopita.
C'est un jour nouveau,
Hii ni siku mpya, wakati mpya, haiwezi kulinganishwa na nyakati zote ambazo zilizokuwa.
comparable à tous les temps qui ont été.
Tunajua
Qu'en termes de Bénédiction, il y a eu des temps qui étaient
Kulingana na baraka, kulikuwa nyakati ambazo zilizokuwa kubwa akose kuliko yale ambayo tumekwisha kuishi sasa. Lakini inapohusu ufunuo wa neno,
l'initiation
kuingizwa katika shauri ya Mungu, ndani ya shauri ya Mungu hakujawahi kuwa wakati inayolinganishwa na hii ambayo tunayoishi ndani kwa wakati huu.
S'il est écrit ici, si souvent que les écrits de l'ancienne
Kama inaandikwa hapa ya kwamba wakati wote maandiko za Agano la Kale naposomewa au kusoma,
la couverture est toujours sur eux.
kitambaa kingali juu yao. Huyo huyo wakati kuhusu Israeli, na iko hivyo hivyo leo pamoja na watu wa mataifa.
Aussi souvent,
Wakati wote maandiko ya Agano Jipya zinaposomewa, wote wako na mawazo yao wakati wanaposoma neno la Mungu.
qu'ils lisent, Alors pourquoi lisons-nous?
Sasa kwa nini sasa tunasoma?
Si c'est pour avoir nos propres pensées, où pouvons-nous trouver
Kwa nini tunasoma ili tuweze kuendelea kuwa na mawazo yetu binafsi?
l'opinion?
Mahali gani tunaweza kuwa na ufunuo kama tunaweza kuwa na maoni yetu binafsi iliyopangwa, na kama tunaweza kuwa na mambo yetu inaweza kupangiliwa na mawazo yetu wakati tunaposoma neno la Mungu? Kila ni wapi sasa kama tunakuwa na mawazo yetu, ufunuo wa roho inaweza kutokea wapi na kutufikia?
Nous venir
Ufunuo wa roho inafika au inatokea katika mahali ambapo roho anaweza kuwa katika uhuru wote.
de la parole,
Ni wakati wa utangazaji wa neno, anafunua neno na kujulisha siri na kutuingiza katika wazo la kiungu.
Que signifie les pensées de Jésus-Christ?
Mawazo ya Yesu Kristo inamaanisha nini? Kuwa na nia za Yesu Kristo na nini? Wakati Paulo anaandika kwamba kila mtu awe na nia zilizokuwa ndani ya Kristo Yesu, alikuwa akisema inaandikwa katika kitabu
Me voici, ô Dieu, pour faire ta volonté. Je suis venu.
cha Waebrania kwamba tazama Mungu, nimekuja nifanye mapenzi yako, na mapenzi yako ni chakula changu.
Hébreux 10, j'ai dit, voici je viens.
Waebrania 10 mstari wa 7. Na hapo sasa nakuja, nasema kwamba nakuja. Inaandikwa kuhusu mimi ya kwamba, inaandikwa katika gombo ya kitabu ya kwamba nakuja nifanye mapenzi yako o Mungu. Nataka kusoma hapa wa
Verset 8, et nous avons lu au premier verset
Zaburi 40 mstari wa 8. Na tuweza kusoma pia ndani ya Isaya 28 ya kwamba mstari wa kwanza kwamba mipango yako ama wazo yako, shauri yako iliweza kutimizwa katika kweli na haki. Isaya 28, Isaya 25 mstari wa kwanza. Turudie kwanza kwa neno ambayo tuliweza kusoma katika Timotheo. Nitaka kusoma shairi za mwisho za sura 1 na kisha tuweze kuingia katika sura 6.
chapitre 6. Tout à partir du
Timotheo wa kwanza sura 1 mstari wa 18.
Je te recommande cette instruction, Timothée mon enfant,
Ninakuagiza
à la suite
Timotheo mwana wangu,
prophétique
kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako,
le bon combat
ili katika maneno haya upige vita vizuri,
avec leur force,
ukiwa mwenye imani, ukiwa mwenye imani na dhamiri njema.
à la foi, conscience. Paul a ici l'attention de son fils dans la
Paulo hapa aliita nia ya mwana wake Timotheo ndani ya imani ambayo angepaswa kugeukia Bwana akijua ya kwamba angepaswa kupigana vita, angepaswa kupigana vita ya imani,
fait qu'il doit et il lui rappelle des paroles
na anamkumbusha maneno ya unabii
qui lui avaient adressées.
ambayo aliyokuwa ameambiwa.
Bien-aimés, une parole prophétique
Wapenzi, neno la unabii la ujao
nous a été adressée
liliambiwa kwetu
toutes les
na matamshi yote ambayo yaliyo ndani yake.
Et je suis convaincu
Nami nakubalishwa
que
ya kwamba Mungu alituzungumzia sisi sote.
nous a parlé. Si Paul
Kama Paulo anauliza hapa akiambia Timotheo ili
Timothée de prendre ses
aweze kukamata matamshi haya kwa moyo na
et de Combattre
kupigana
en elle.
ndani yake.
Je voudrais aujourd'hui insister.
Ningetaka leo niweze kukazilia kuhusu maneno haya.
Si nous voulons mener à bien
Kama tunaweza kupigana vita vizuri vya imani, tunapaswa kushika kwa imani matamshi ya Mungu, matamshi ya unabii,
prendre à déclaration, et alors nous ne frapperons pas
na hapo sasa hatutaweza kupiga anga au hewa, lakini tutaweza kupigana kila wakati tunapokuwa tumekamata neno la Mungu na tunapoweza kulitumikisha kama vile upanga wa Roho, na tutafika kila wakati kwenye shambulizi.
chaque fois. Prendrons la parole de Dieu, nous l'esprit, nous atteindrons. Je la lis pour nous prenions à
Ninalisoma ili tuweze kulishika kwa moyo. Timotheo wa kwanza sura 1 mstari wa 18.
la suite des déclarations prophétiques faites précédemment à ton sujet.
Ninakuagiza maneno haya yaliyotamkwa kwa ajili yako.
Je t'exhorte à les prendre à cœur
Ninakuagiza uyashike kwa moyo.
dans leur force.
Upige vita kwa nguvu yako yote. Tunaweza kupata nguvu yetu wapi? Yale ambayo wewe na mimi tunayofanya,
Nous puisons
tunapata nguvu yetu, uwezo wetu ndani ya neno la Mungu ambalo liweza kutangazwa kwetu.
dans la parole que nous puisons notre force.
Nina neno hilo, ndani ya neno hilo ndio tunatosha nguvu zetu, na ni hapo sasa ndio tunaweza kuingia katika hii mipaka ya neno la Mungu, tukipiga vita ya imani ambayo tunapaswa tuliweza kuletwa ndani.
Pouvons de Dieu foi
Hiyo ni kweli au hapana?
Sinon, nous nous battons avec
Na kama sivyo, tutaweza kupigana na silaha zetu, tutapigana na maneno yetu binafsi.
parole. Nous demande
Na ninawauliza au najiuliza mimi mwenyewe binafsi, tunaweza kupigana na adui na maneno yetu binafsi na silaha zetu binafsi?
pouvons-nous affronter l'ennemi nos propres paroles, armes? Pas vaincus.
Hatuwezi kushindwa kila wakati.
L'ennemi ne se moque.
Adui hataweza kutuchekelea, lakini kama tunaifanya na silaha za Mungu na neno la Bwana, na tunaweza
Mais si nous le faisons avec l'arme de Dieu, avec la parole du Seigneur, et nous pouvons prendre le plus grand exemple de tous les temps, notre Seigneur lui-même.
kukamata mfano ulio mkubwa ya wakati wote, Bwana wetu ye mwenyewe, wakati alipokuwa akitembea katika mwili na adui alipokuja kwake na alipotaka kumtega, akisema ya kwamba inaandikwa vizuri.
Lorsqu'il marchait et que l'ennemi est venu à lui et a voulu le piéger, disant même il est bien écrit. Alors le Seigneur prit la parole et
Na hapo Bwana akakamata neno na kusema
encore écrit.
inaandikwa tena.
Il a combattu avec l'arme
Alipigana akiwa na silaha ya kiungu ya neno, na hivyo hivyo inatubakilia, haitubakilie wewe na mimi kitu kingine ila hiyo mamlaka ya kiungu ambayo chini yake shetani, dhambi, ugonjwa na pepo yote vinapaswa kunyenyekea na kuwa chini.
de même, il ne nous reste à toi et à moi rien d'autre divine. Démon s'incliner soumettre. C'est avec cette arme divine
Na ni kupitia hiyo silaha ya kiungu ndio tunataka tuweze kutumikisha kwa kupigana.
que nous voulons combattre. Et alors, c'est déjà un combat gagné.
Na hapo sasa itakuwa ni vita ambayo ilikwisha kushindwa, kwa maana Kristo alishinda juu ya msalaba wa Golgotha.
Christ a déjà vaincu la croix à Golgotha. Alors seulement nous comprenons
Na hapo sasa tunaelewa neno ambalo linaandikwa ya kwamba imani ni ushindi.
il est écrit. Toi, 1 Jean,
Yohana wa kwanza sura 5 mstari wa 4.
non,
Ni kusema hapana,
est déjà
ni kusema haitakuwa ndani ya ushindi, lakini imani ni ushindi iliyoshinda ulimwengu.
vaincu le monde. Au verset 18 de 1 Timothée 1, je te recommande cette instruction, mon enfant Timothée,
Kwenye mstari wa 18 ya Timotheo wa kwanza, ninakuagiza mwana wangu Timotheo,
à la suite des déclarations
kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako,
faites sujet. Combat dans
ili katika maneno haya upige vita vizuri,
le bon combat. Le bon combat,
vita vizuri, vita njema.
c'est notre secret, notre secret en ce jour.
Hiyo ndiyo siri yetu, siri yetu katika siku hizi, kuweza kupigana ndani ya nguvu za Mungu ambazo zilizo katika neno lake.
Combattre dans la puissance est dans parole. Parole nous a été adressée deviendra la puissance.
Neno liliambiwa kwetu na litageuka kuwa nguvu ya Mungu ndani yetu.
Si la foi est ancrée dans ton cœur, le mien.
Kama imani imeingizwa ndani ya moyo wako na ndani ya moyo wangu.
Il est écrit plus loin, verset 19,
Inaandikwa mbali kadogo, mstari wa 19,
et en gardant
ukiwa mwenye imani na dhamiri njema.
bonne conscience. Malheureusement, certains ont
ambayo
renoncé à cette de manière violente et ont ainsi fait naufrage
wengine walisukuma mbali, wameharibisha imani.
la foi. Il peut arriver que des personnes se soient assises
Inaweza kufika ya kwamba watu ambao wanaweza kuwa walikaa wakisikia neno la Mungu
de la parole de et au lieu de persévérer dans la puissance de la parole, de l'esprit et du sang,
na pahali ya kuvumilia katika nguvu ya neno na roho na damu na kushika ndani na kupigana, watu hao
de combattre, détachés.
walitengana nayo.
Dieu ne nous lâche jamais.
Mungu hatuachake sisi, hatuachiliake hata katika hali moja, hata katika dakika moja.
En aucune Mais les hommes peuvent faire
Lakini watu ndio wanaweza
leur choix.
kufanya uchaguzi wao.
Nous avons affaire à des déclarations qui ont été adressées de manière expresse à personne appartenant à l'Église du Dieu vivant.
Sisi tunahitaji matamshi ya unabii ambayo yalisemeka kwa kila mtu binafsi, akiwa sehemu wa kanisa la Mungu aliye hai.
Et c'est ainsi que nous devons les comprendre.
Na ni hivyo ndivyo tunapaswa kuielewa, ni hivyo ndivyo tunapaswa kuyakubali.
C'est ainsi que nous devons les accepter. Mais si nous nous en éloignons, si nous nous détachons violemment des paroles de Dieu,
Lakini kama tunaweza kwenda mbali, kama tunaweza kutengana na maneno ya Mungu,
ce n'est pas si simple.
si vyepesi sana.
Ce n'est pas si simple. Il faut mettre de côté
Inaomba kuweza kuweka tu pembeni yale ambayo Mungu aliyosema,
pour pouvoir croire ce que d'autres ont dit.
ili uweze kuamini yale wengine walisema.
Et alors, il faut mettre de côté ce que les autres ont dit
Na tena inaomba kuweka pembeni yale ambayo watu wengine walisema, ili uweze kuamini yale ambayo Mungu aliyosema.
Dieu dit. Et c'est une décision que nous devons prendre.
Na ni hiyo ni maamuzi ambayo tunapaswa sisi sote kushika.
Au chapitre 6, du verset 12,
Kwenye sura 6 ya kwenye mstari wa 12 inasemeka tena kuhusu vita.
1 Timothée 6, verset 12.
Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 12.
1 Timothée 6, verset 12.
Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 12.
Bon combat la vie à laquelle tu as été appelé et pour laquelle glorieuse confession devant de nombreux témoins.
Piga vita vizuri vya imani, shika shika uzima wa milele ulioitiwa na ulikiri kukiri kuzuri mbele ya washuhuda wengi.
Je commande devant la face
Mstari wa 13. Ninakuagiza mbele ya Mungu
qui a créé toute vie, devant le Christ Jésus, qui a fait la glorieuse devant Pilate.
aliyeumba vitu vyote vyenye uzima, na mbele ya Kristo Yesu aliyeshuhudu kukiri kwema mbele ya Pontio Pilato.
Verset 14.
Mstari wa 14.
Accomplit le mandat de sorte que tu restes sans tache, sans reproche, jusqu'à l'apparition de notre Seigneur Jésus-Christ.
Ulinde amri hii usafi kabisa, pasipo laumu, hata kuonekana kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
Comment, dans beaucoup d'autres passages bibliques, il s'agit ici d'une déclaration qui se rapporte au temps où Christ revient.
Kama vile katika andiko nyingi zingine za Biblia, hapa inahusu matamshi ambayo yanayolingana na wakati mpaka wakati Kristo atakaporudi.
Verset 14.
Mstari wa 14.
Accomplis le mandat qui t'a été adressé, de telle sorte que tu restes sans tache, sans reproche, jusqu'à l'apparition de notre Seigneur Jésus.
Ulinde amri hii safi kabisa pasipo laumu hata kuonekana kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
Tel est aussi mon souhait.
Hiyo ndiyo hitaji yangu pia, na ningelitaka ili niweze kuonywa mimi binafsi na neno hili na kusema, Bwana nisaidie ili nifanye hivi, na unipe nguvu za kukutumikia mpaka kuonekana kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Interpeller personnellement cette parole et dire seulement, aide-moi à le faire et donne-moi la force de te servir jusqu'à l'apparition de notre Seigneur Jésus. D'accomplir le mandat qui est certainement
Kutimiza kazi ambayo
le plus difficile de mandat que Dieu
iliyo ngumu sana kuliko huduma au kazi ambayo Mungu aliyoweza kugawa hapa duniani.
Mais c'est maintenant le tout dernier temps.
Lakini sasa ni hii ndiyo wakati wa mwisho, na watu walipoteza tangu muda mrefu heshima kwa ajili ya Mungu na kwa maneno yake.
Les hommes ont perdu depuis longtemps le respect pour Dieu et ses paroles. Et pendant tout ce temps,
Na katika wakati huu wote Mungu anarudisha utaratibu huu wa kiungu, na ni kazi ambayo isiyokuwa nyepesi.
rétablit cet ordre. Et c'est une tâche qui n'est pas. Je ne peux que me réjouir que Dieu est à l'origine de tout.
Ninaweza tu kujifurahisha Au kufurahi, naweza tu kufurahi kwa maana ni Mungu ndiye aliye chanzo ya mambo yote, ndiye anafanya mambo yote.
C'est lui qui produit tout. Si
Kama ingekuwa kazi yangu ningeliweza kukata tumaini au kuregea, lakini mahubiri inafanyika na inafanyika chini,
je devrais me mais la prédication que Dieu bâtit son Église, c'est sous
na ni chini ya mahubiri ya utangazaji wa neno ndipo Mungu anajenga kanisa lake, na ni wakati wa kusikia neno la unabii ambalo liweza kupewa kwetu kwa sisi binafsi, kuona kwa ujumla na mafundisho, ndipo Bwana anajenga kanisa lake.
de la qui nous a de la vue d'ensemble de l'enseignement que le Seigneur son Église. Que personne ne s'appuie sur la pensée
Kusiwe mtu anaweza kujitegemeza juu ya wazo ya kusema Mungu anajenga kanisa lake mahali pote.
Église. C'est une belle expression.
Hiyo ni matamshi mazuri
Qu'elle soit vraie.
na unaweza kupenda iweze kuwa ya kweli au ya mzuri, lakini Mungu anajenga kanisa lake mahali ambapo neno lake linaheshimiwa, mahali ambapo anaweza
Que là, parole est là où il peut établir les ministères, il peut fixer les et les ordonnances divines.
weka huduma, mahali anapoweza kuagiza maagizo zake na maamri zake za kiungu za neno lake,
Là où il peut lui-même s'exprimer.
mahali yeye mwenyewe anaweza kusema au kutamka, na si mahali ambapo watu wanazungumza kuhusu neno lake, lakini mahali ambapo Mungu yeye mwenyewe anaweza kuzungumza kupitia neno lake.
Et je crois que nous en avons fait tous les choses et que nous en avons
Na nawaza ya kwamba tuliweza kuwa aliweza kutuzungumzia na tuweza kufanya sehemu ya mazoezi hayo, na tuweza kutambua hiyo na tukapata sehemu ya mazoezi hayo, na Mungu alituzungumzia kupitia neno lake, na tunashukuru.
nous a parlé par parole. Qui nous a est semblable
Na neno hilo liweza kuambiwa kwetu linalinganishwa na lile neno ambalo lililokuwa limeambiwa kwa Timotheo.
Et pourquoi bouche Paul?
Wakati huo kutoka kinywa cha Paulo, ndani wakati huu kutoka kinywa cha mjumbe wa mwisho ambaye Mungu aliyetuma kwa ajili ya kutuzungumzia.
Dans ce temps, dernier message, Dieu nous. Et Paul dit,
Na Paulo anasema ya kwamba pigana ndani ya nguvu yake,
dans sa force, pas dans la tienne,
na si ndani ya nguvu yako, lakini ndani ya nguvu yake, ndani ya nguvu ambayo Mungu aliyo, ndani ya ambayo nguvu ya neno ambayo Mungu aliyotupatia, na ndani ambayo nguvu hiyo ambayo Mungu anatupatia, ndani ya hiyo nguvu ndio tunapaswa kupigania, ndani ya nguvu ambayo Mungu alipatia kupitia neno lake ndio tunapaswa kupigana.
dans la puissance que Dieu nous a, dans la force de la parole Dieu nous a adressée. Nous devons combattre, c'est dans cette force. C'est par Dieu. Témoignage.
Na wao walishinda kwa damu ya mwana kondoo na ushuhuda wa neno lake.
Verset 12. Combat de la
Ufunuo 12 mstari wa 11. Mstari wa 12.
à laquelle tu as été appelé et pour laquelle, selon la confession de plusieurs témoins,
Pigana vita vizuri na ushike imani ambayo iliweza kuitiwa, na uweze kukiri ambayo iliweza kukiri mbele ya washuhuda wengi, na kadhalika na kadhalika.
le verset
Hasa mstari wa 15
de 1 Timothée,
ya Timotheo wa kwanza sura 6.
oui, 1 Timothée 6, verset 15, que manifestera en son temps le bienheureux et seul souverain, le roi des rois et le Seigneur des seigneurs.
Timotheo wa kwanza sura 6 mstari wa 15. Kwa maana katika nyakati zake hii itaonyeshwa na yeye mwenyewe mwenye kusifiwa na uwezo wote peke, aliye na uwezo wake peke yake milele na milele.
Ici du retour du Seigneur, il s'agit de ce que nous avons lu
Kwenye mstari wa 14 ya kwamba
accompli commandement de manière à rester sans tache, sans reproche, jusqu'au
ulinde amri hii safi kabisa pasipo laumu hata kuonekana kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
Christ. Dans le verset
Mstari wa 15 sasa, kwa maana katika nyakati zake hii itaonyeshwa yeye mwenyewe mwenye kusifiwa na uwezo wote peke yake, mfalme wa falme na Bwana wa mabwana.
que manifestera en son temps le seul souverain, le roi et le Seigneur des seigneurs.
Mstari wa 16, ni yeye peke yake asiyekufa anayekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa,
Ensuite, dans une lumière inaccessible que nul homme n'a vu ni
wala hapana mtu ambaye alimona wala anayeweza kumwona.
appartienne l'honneur, la puissance.
Ndiye mwenye heshima na uwezo wa milele.
Amen.
Amina.
Le temps du retour du Seigneur
Wakati wa kurudi kwa Bwana ilikuwa imepangwa
par le seul souverain,
na mtawala mmoja mwenye mamlaka moja, mwenye aliye na mamlaka moja aliyoko, ni kusema Mungu mweza yote, na hakuna mtu atakayeweza kupunguza siku au wakati, na hakuna mtu atakayeongeza wakati.
le seul détenteur de pouvoir et personne ne raccourcit que vos pensées peuvent maintenant se tourner vers Matthieu
Ninajua ya kwamba muna mawazo yenu yanageuka pale mara moja kwenye Mathayo 24, mahali kwenye kunapoandikwa kwenye mstari wa 22 inayoandikwa ya kwamba Kwa sababu ya wachaguliwa siku hizo zitapunguzwa.
au verset 22. Ces jours-là seront Je me permets seulement de faire
Ninaruhusu tu kuweza kutoa onyo hili.
lisez Matthieu dans son
Msome Mathayo 24 ndani ya hali yake, na muweza kusoma ndani kwenye mstari wa 20 kwamba ombeni ili kukimbia kwenu isiwe wakati wa baridi au wakati wa Sabato, na ili yule aliye mlimani asirudi nyumbani kwake kuchukua kitu fulani, na yule aliye juu ya nyumba asishuke ili aweze kuchukua kitu fulani mambo yake, lakini akimbie.
et vous lirez au verset que votre fuite ne tombe pas en hiver ou et que celui qui est dans la montagne qui est n'y aille pas
Kwenye mstari wa 17, hiyo sehemu ilikuwa ikiambia taifa la Israeli kwa wakati huo
s'adressait absolument d'autrefois en la destruction de Jérusalem.
inayolinganishwa na kubomoa kwa Israeli, kwa kubomolewa kwa Yerusalema ndani ya mwaka 70 katika karne yetu.
Après Christ, vous pouvez
Nisema nyuma ya Kristo, mnaweza kusoma mwaka 70 nyuma ya Kristo, mnaweza kusoma nyinyi wote katika uaminifu wote.
tous le lire.
Hapa katika Timotheo wa pili
À partir du verset 6, il est écrit.
kuanza kwa mstari wa 6 inaandikwa,
2 Timothée 1, verset 6. C'est pourquoi je veux te rappeler
Timotheo wa pili sura 1 mstari wa 6. Ndiyo maana ninakuomba uwashe moto wa zawadi ya Mungu iliyo ndani yako, iliyopokea, uliopewa kwa kuwekwa kwa mikono.
par l'imposition
Mstari wa 7, maana Mungu hakutupa sisi roho ya woga, lakini ya nguvu na ya mapendo na ya moyo wa kiasi na ya kujizuiza au kujikosoa.
de découragement, esprit de force et d'auto Dans Paul exhorte
Katika neno hili Paulo anaonya Timotheo, anasema kwamba atumikishe karama ya neema ambayo aliyopewa,
le don de grâce à l'attiser,
aiwashe, aitumikishe na kuiwasha, aiwashe kwa moto inayowaka sana.
l'allumer. Un homme qui a reçu de Dieu
Mtu ambaye aliyepokea kutoka kwa Mungu karama au huduma anaweza kuitumikisha au hapana.
un ministère peut user ou non. Un don donné pour utiliser
Karama ilipewa au ilitolewa ili itumikishwe,
et un appel et un ministère mis
na mwito na huduma inaweza kuwekwa katika kazi na kutenda yale ambayo Bwana
ce que et ce qu'il
aliyosema
a dit conformément à qu'il a donné.
na aliyosema ikilinganishwa na agizo aliyopewa. Tunasoma,
Moi-même, prendre cette parole à cœur.
tunaweza na mimi mwenyewe kushika neno hili kwa moyo sana sana, mstari wa 7.
Car Dieu ne nous a pas donné un esprit de
Maana Mungu hakutupa sisi roho ya woga,
mais de puissance, d'amour
lakini ya nguvu na ya upendo
et d'autodiscipline et correction.
na ya moyo wa kiasi ya kushikosoa.
Nous l'avons déjà entendu dans l'introduction.
Tumekwisha kusikia katika neno la kuanzisha kuhusu Nehemia, inasemeka Nehemia 8 mstari wa 9, msiregee na msikate tumaini, kwa maana hii ni siku ambayo Bwana Mungu aliyofanya.
Il y est dit, ne vous découragez pas pour que
Nehemia 8 mstari wa 9.
très brièvement dans ma présente lettre circulaire,
Na ninaandika kwa mafupi katika barua yangu ya mzunguko inayokuwa hapa sasa, mbali kadogo juu ya maneno hayo.
assez rentrer chez eux.
Walipata nini wale waliorudia nyumbani kwao? Walirudi kutoka utumwa, walikutana mabomoko, kulikuwa mavumbi, majivu, nilikuwa kuzunishwa mbele ya macho yao, yote ilikuwa imebomolewa, kuharibishwa.
Oui, cité devant
Na neno la unabii linatangazwa ya kwamba msiregee, msikate tumaini, ya kwamba mufurahi, kwa maana hii ni siku ambayo Bwana aliyofanya.
pas découragé. Oui, dit à un homme qui rentrerait
Sasa mwambie mtu ambaye anayeweza kuwa alirudia kwake nyuma kama 17,
tout ce à quoi il pouvait penser.
ijapokuwa yote ambayo alikuwa akiwazia yote imekwisha kubomolewa, na kisha wanamwambia kwamba ufurahi,
Ne soyez pas triste,
ya kwamba usiwe na huzuni, msikate tumaini, kwa maana hii ni siku ambayo Bwana aliyofanya.
Le premier argument aurait pourtant
Neno la kwanza kose lingeliweza kuwa ya kutokea hapo hapo.
ressortir. C'est plus facile à dire.
Inakuwa vyepesi kusema kuliko kutenda.
Regardez donc ce qui se passe.
Sasa tazama yale inayofanyika.
Oui, mais de quoi s'agit-il?
Ndiyo, lakini inahusu nini?
C'était l'heure de Dieu.
Ilikuwa inahusu kazi ya Mungu, wakati ambayo Bwana aliyokuwa amefanya, na utumwa ilikuwa imemalizika, nao walikuwa wamerudi.
Captivité, et ils étaient revenus.
Yale iliyokuwa mbele ya macho yao haikukuwa yale ambayo iliyokuwa
S'élevait du temps construit,
ikitokea kwa muda mfupi wakati ya majengo.
plus du tout de traces.
Hakukuwa tena manyayo za mabomoko. Na mnajua yale ambayo iliweza kunigusa sana
Qu'ils aient immédiatement commencé à
wakati walipokuwa wameanza
en souvenir.
kusherekea mlango au karamu
Ils n'ont pas attendu que la tour
ya mahekalu, waliweza kukumbuka wakati wa kutoka kwa Misri na baba yao, na kisha wakaweza kujua kwamba mabomoko yalikuwa yamewekwa, lakini walianza kusifu na kushukuru Mungu ndani ya imani, kupitia imani, kwa maana ni hapo ndipo mnakuwa utukufu. Hapa huko hakuwa na kitu fulani kilichokuwa lingana na kutoka kwa Misri, lakini au samani au ilikuwa haina uhusiano na kurudi kutoka utumwa wa Babiloni.
Cela mais plutôt avec
Na ijapokuwa wale waliorudi kutoka Babiloni walikumbuka kwa furaha kubwa mbele ya mabomoko ambayo waliweza kukutana, walirudi wakakumbuka kurudi kwa wa baba zao kutoka Misri, wakakumbuka baba yao Abrahamu, Isaka na Yakobo kuhusu yale ambayo Musa alikuwa amefanya, wakaingia wakaanza sifu na kushukuru na wakashangilia karamu ya mahekalu.
Et ils ont célébré.
Na kuna neno fupi, Nehemia, tangu siku za Yoshua
Depuis les jours de Israël ne l'avait pas encore célébré.
Israeli ilikuwa bado kusherekea kwa namna kama hiyo. Nehemia 8:17.
Une raison de se réjouir. Ils savaient
Na makutano yote waliweza kusherekea, walifurahi, wakashangilia kwa maana kwa wamerudi, wamekuwa wamerudishwa. Na sio tu walikuwa wametoshwa katika mabomoko, nasi hatukuweza kuirudia pamoja nasi, lakini sasa tuko kwenye udongo ya ahadi.
avec nous et maintenant.
Sasa tunataka kuimba nyimbo za usifa, za sifa kwa Bwana na kuweza kushukuru. Ingine mara moja kuna mtu angeweza kuweza kukuja na kusema, oh, mbona haijakuwa wakati wa kuimba? Oh, inaomba kwamba kitu fulani kiweze kufanyika hapa. Inaomba ili majengo iweze kuwa imeanza, na hapo sasa iweze kuwa kitu fulani cha kuonekana hapa. Lakini wapenzi, imani inaona tangu mbele yale ambayo haijaweza kuonekana.
Et je vous le demande,
Na nawauliza leo, neno la Bwana halikuambiwa kwa taifa la Israeli kupitia nabii Yeremia baada ya miaka 70, nyuma ya miaka 70 mutarudishwa katika nchi yenu?
la parole n'a-t-elle pas été adressée par l'intermédiaire après
Yeremia 29 mstari wa 10. Walisimama juu ya neno la unabii la wakati wao, nao waliamini, wakarudi, wakaweka mkono wao kwa kazi.
et ont mis la Est-ce différent aujourd'hui?
Leo iko tofauti na hiyo.
Avons-nous
Tuliweza kujenga juu ya mchanga au tunasimama na ili tuweze kushika maneno ya Petro kwenye mstari wa 19, Petro wa pili sura 1
que nous possédons
mstari wa 19, ya kwamba neno la unabii linaloshika linasimama imara, na mnafanya vema kama mnaweza kulishika likiangaa kama vile nyota inayong'aa mahali pa giza. Na ni hii ndiyo siku ambayo Bwana aliyofanya.
Et s'il est écrit,
Na kama inaandikwa hapa katika Timotheo wa kwanza sura 2 kwenye mstari wa 7, kwa maana Mungu hakutupatia roho ya woga,
mais un esprit
lakini roho ya nguvu, ya uwezo, ya upendo
et d'autodiscipline
na ya kiasi
et correction de soi-même.
na ya kushikosoa. Na hapo sasa inamaanisha ya kwamba tunapaswa kujiweka chini ya tabia au ukosoaji wa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anaweka ukosoaji ikiwa chini ya msingi wa neno la Mungu. Hasa mambo ya kujiona, mambo ya mtu binafsi inatoshwa kwa Mungu, inatoka kwa Mungu, haiendi kwa Mungu, na tunapaswa kuiacha. Kuna kipimo kimoja na maamuzi moja, na ni neno la Mungu,
Et le Saint-Esprit
na Roho Mtakatifu inatuongoza siku zote katika kweli neno.
Et c'est seulement ainsi que nous sommes
Na ni hivyo tu ndivyo tunatakaswa ndani ya neno.
dans la parole.
Sanctifie-les,
Watakase katika kweli yako, neno lako ni kweli.
ta parole est la vérité. La sanctification divine fait la parole de Dieu.
Utakaso wa kiungu unafanyika ndani ya neno la Mungu, na kama
Et si nous sommes en lui,
tuko ndani yake, kama tuko ndani yake, na kama neno lake linadumu ndani mwetu, yote hayo yanaweza kufanyika kwa neema ya Mungu.
faire grâce, je sais que nous sommes tous affligés et que
Najua ya kwamba si sote tumeregea au kunahuzunishwa,
ont été taillés
na kwamba pia mabawa zetu zimekwisha kukatwa, najua hiyo pia, na tunahukumiwa kwa namna ya kimwili na hatuwezi hata kose kusimama, lakini tunahitaji ufalme wa Mungu na mambo ya Mungu, tunahitaji maneno ya Mungu na taifa la Mungu, tunahitaji nguvu ya Mungu, nasi hatuwezi kuhukumu kwa namna ya kimwili yale iliyo ya kiungu, lakini tunasema kwa sauti kubwa pamoja na nabii Isaya
humainement, nous ne pouvons mais nous avons affaire à Dieu et au humain. Nous nous exprimons que des ailes nouvelles
ya kwamba mabawa mapya yaweze kutikisika ndani yetu na kukomaa, ili tuweze kusimama, tuweze kuruka kama vile tai, na tuweze kuruka na tuweze kuregea.
et grandir. Et nous Ésaïe 40, verset 31.
Isaya 40 mstari wa 31.
Être vivant et
Ndani ya Ufunuo kulikuwa wenye uhai wa nne na wa mwisho alikuwa tai, na tai haiko ndege ambayo inakuwaka hapa duniani au kwenye udongo.
et lié
Tai inafanyaka tu kutembelea tu udongo kwa muda mfupi, lakini nafasi yake iko katika anga, katika anga ya juu sana. Nasi tunaishi katika kizazi cha mwisho, kizazi cha unabii,
dernier âge, avec le regard d'aigle
tukiwa na
nous a gracieusement offert des écrits prophétiques
kuona kwa tai ambayo Mungu aliyotupatia kwa neema kupitia ufunuo ndani ya maneno au maandiko ya unabii kwa neema.
vrais aigles,
Na kama tunaweza
que de nouvelles ailes.
na kama tuko matai za kweli, tunaweza kuamini ya kwamba mabawa mapya yanaota. Tunaweza leo kwa moyo wote kuweza kutamka kwa moyo wote. Najua ya kwamba tunakaa pale tukiwaza mbo kwanza leo, lakini leo ninawaambia tuna Mungu na Mungu aliwekwa
Pensez, je vous le dis aujourd'hui, nous avons affaire et Dieu fixé sur nous parce que nous avons sa parole,
juu yetu, kwa maana tuliweza kuamini neno lake, tuliweza kuamini maneno yake, neno lake.
en sa parole. Laissez-moi lire ici quelque chose du même chapitre, le verset 8,
Ni muniache niweze kusoma hapa kitu fulani ambacho inacholingana katika sura hiyo moja kwenye mstari wa 8
dans 2 Timothée 1, verset 8.
ndani ya Timotheo wa pili sura 1 mstari wa 8.
N'aie donc point honte du témoignage à rendre notre Seigneur,
Basi usione haya kwa ushuhuda wa Bwana wetu,
ni de moi son prisonnier,
wala kwa mimi mfungwa wake,
mais souffre avec moi
lakini uvumilie taabu pamoja na
par
habari njema kwa nguvu za Mungu.
la puissance de Dieu, selon la mesure de la puissance de Dieu.
Uvumilie pamoja nami kulingana na kipimo cha nguvu ya neema ya Mungu.
Verset 9, et nous
Mstari wa 9, ambaye alituokoa
appelé par une sainte vocation, de nous mais selon son dessein, et selon
akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadiri ya matendo yetu, lakini kwa kadiri ya kusudi lake mwenyewe na neema yake tuliyopewa katika Yesu Kristo
avant les temps.
mbele ya nyakati za zamani.
Verset 10, maintenant,
Kwa mstari wa 10,
qui a été manifesté par la puissance de notre Sauveur Jésus,
na sasa imefunuliwa na kuonekana kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo, aliyebatili, aliyeharibisha kufa, aliyebomoa,
mais qui a mis en lumière la vie et une nature incorruptible par le message du salut.
aliyeharibu kufa na kufunua uzima na maisha yasiyokoma kwa njia ya habari njema.
Jésus, pour j'ai été établi comme prédicateur
Kwa habari njema hii niliwekwa mhubiri na mtume na mwalimu wa mataifa.
et enseignant. Ne sont-elles pas toutes des paroles précieuses
Haya si maneno ya damani ya Mungu?
d'Ésaïe?
Tunaweza kusoma katika nabii Isaya ya kwamba atabomoa, atavunja kifo.
Il détruira. Ici, il nous est dit
Hapa Tumeambiwa
qu'il a détruit la mort.
ya kwamba alibomoa kifo, atapoteza kifo milele na milele.
Il fera disparaître la mort pour toujours. Il nous est rapporté ici qu'il a brisé la mort.
Inaambiwa kwetu hapa ya kwamba anabomoa kifo. Ndio ni kweli, hiyo ni hakika, ilifika, ilitimilika.
Accompli. Et non seulement cela, a en même temps apporté la vie éternelle en mettant en lumière l'impossible.
Na sio tu hiyo, pia alileta uzima wa milele akiweka nuru, akiweka tabia isiyoharibika kwa nuru, haileta kwa nuru tabia isiyoweza kuharibika.
Il a été l'autre Quel évangile,
Yo iliweza kuonekana. Ni neema gani? Ni injili gani?
la
Ni habari njema ya ufuraha, ya ufungulivu ambayo inaweza kugeuka kuwa nguvu kwa nguvu ya Mungu ndani ya yule ambaye anaweza kuamini kwa moyo wake wote.
croire a demandé à Timothée témoigner pour le Seigneur
Paulo aliomba Timotheo ili aweze kushuhudia Bwana
de ne pas avoir de lui.
na asiweze kuwa na haya yake.
Que Paul a eu des révélations particulières
Mnajua ya kwamba Paulo aliweza kuwa na maufunuo za kipekee juu ya kanisa, juu ya unyakuo, juu ya mambo ya mengi ambayo hakuna nabii mwingine aliyeweza kuandika juu yake mbele.
sur l'enlèvement, sur tant de choses sur lesquelles aucun apôtre n'avait auparavant. Mais il a également dû faire face à la plus grande hostilité.
Lakini aliweza pia kukutanana na uadui wingi au mabishano mengi.
Combien il était reconnaissant envers les jeunes
Sasa mara ngapi aliweza kushukuru wa ndugu wa vijana ambao hawakuwa wanasema tu kwamba nakiri Bwana Yesu Kristo ya kwamba yeye ni mwokozi wangu, lakini pia wangeweza kusema ya kwamba ninaunga mkono yale ambayo Paulo anahubiri.
qui ne disaient pas seulement je confesse le Seigneur Jésus-Christ, il est mon sauveur, mais il pouvait aussi dire je soutiens.
Na Paulo anaomba mwenzi yake Timotheo ya kwamba usiwe na haya yangu mimi pia, usiwe na haya kwa ajili yangu mimi mwenyewe.
Demande à son Timothée, n'aie pas de moi non plus. L'opprobre et à la honte.
Kwa wakati huo alikuwa akiambatanishwa na haya na kuhayarishwa.
Un homme isolé, mis de côté, mais Dieu était avec lui.
Alikuwa mtu aliyekuwa amewekwa pembeni, alikuwa amekataliwa, lakini Mungu alikuwa pamoja naye, na yeye alijiambatanisha na Mungu, na Mungu alikuwa amejifunga kwake, kwa sababu Mungu alikuwa amemutuma, amempatia kazi.
Dieu l'a fait et mandaté. La même chose s'applique à nous
Na hiyo kitu moja kinafanyika na pamoja na sisi katika wakati huu pamoja na ndugu Branham.
avec Frère Branham. Il ne s'agit pas de mettre en avant un homme
Nikusema sasa haihusu kuweka mtu mbele
ou d'élever un homme si nous nous plaçons par rapport à lui uniquement parce que nous avons reconnu un
au kuweka mtu juu. Kama tunajiweka kulingana kwake, ni kwa sababu tunaweza kutambua ya kwamba alikuwa
ustensile, un outil
chombo
choisi par Dieu, a tout révélé en résumé par son ministère.
kilichochaguliwa na Mungu, na Bwana alifunua yote na akazungumza yote kupitia huduma yake, na maneno ya unabii yaliweza kuambiwa kwetu ndani ya siku hizi.
Une déclaration prophétique nous ont été adressées en ces jours. Et dans ces déclarations,
Na ndani ya matamshi yake hayo ya kiungu muna nguvu ya kiungu kwa ajili yako na kwa ajili yangu, kwa kiwango ambayo
la puissance et pour moi, de sorte que nous puissions combattre le combat spirituel dans cette puissance de Dieu.
tunaweza kupigana vita ya kiroho katika hiyo nguvu ya Mungu.
Pour finir, laissez-moi lire quelque chose qui résume tout et qui nous montre ce qui a peut-être le plus compté pour l'apôtre.
Kwa kumalizia, mniache niweze kusoma kitu fulani ambacho kinachomaliza yote na inachokutuonyesha ambayo haikuweza kuhesabiwa tena kwa mtume, kwa ajili ya mtume, ambayo iliweza kuhesabiwa sana zamani, iliyohesabiwa sana au ilikuwa na muhimu sana kwa mtume.
Pour l'apôtre, qui a le plus compté.
Mstari wa 12.
C'est aussi la cause de mes souffrances actuelles,
Na kwa sababu yake ninapata mateso ya haya vile vile,
car je sais
na kwa sababu yake ninapata mateso haya vile vile, lakini sioni haya, maana ninamjua yeye ambaye nilimwamini, na ninajua kabisa ya kwamba anaweza kulinda
confiance qu'il est capable pour garder jusqu'à ce jour
ile niliyouweka kwake hata siku ile.
les souffrances actuelles. Il les a considérées comme une chose secondaire,
Hii si matamshi ya ajabu. Mateso ya wakati huo aliweza kuhesabia kama vile kitu cha burebure cha juujuu
certes, qui en fait cette partie, mais
ambacho kilichokuwa sehemu ya hiyo, lakini isiyokuwa na umuhimu wake. Iliyo ya lazima katika mstari huu ni hii matamshi hii, mstari 12, ya kwamba kwa sababu ninamjua yeye ninayemwamini, yule ninayemwamini.
la déclaration suivante, verset 12. Est celui j'ai mis ma confiance. Le sais-tu aussi?
Unamjua hapa, na wewe unamjua na mimi namjua.
Est-ce que je le sais aussi? Nous ne devons pas rejeter notre
Na sasa hatupaswi kukataa au kutupa tumaini letu, kwa maana tumaini letu na thawabu kubwa kwa wale wote ambao watakaovumilia mpaka mwisho.
une grande
Waebrania 10 mstari wa 13 na 5. Hiyo ni neno la Mungu. Hii matamshi naweza kuisoma, ningeliweza kulisoma, naweza kuisoma mara nyingi, kwa maana ninajua
Je pourrais la lire, pardon, qui sait, qui sait,
ninamjua yeye ambaye ninamjua ambaye ninamtumainia. Haleluya! Kwa maana ninamjua ambaye ninamtumainia, ninamwamini. Mstari wa 12. Haleluya.
une question.
Swali moja.
Qui était-ce?
Alikuwa nani? Ilikuwa ni nani?
Celui-là, le même qui l'a
Huyo aliyemuita hii, huyo mmoja aliyemuita, yeye aliyemzungumzia, aliyemtuma, aliyejifunua kwake,
envoyé, qui s'est révélé, c'est le même en qui il a placé sa confiance.
ni yule yule ambaye aliweka uaminifu wake ndani.
Notre Seigneur et Sauveur.
Bwana wetu na Mwokozi.
Bien-aimés,
Wapenzi,
il en va de même pour nous tous.
iko hivyo hivyo kwa ajili ya sisi sote, kwa ajili ya sisi sote.
Pour nous tous. Nous n'avons placé notre confiance en aucun homme.
Hatukuweka uaminifu wetu hata ndani ya mtu mmoja, na kama ni hivyo tunaweza kupata haya, lakini inaandikwa siku zote, inaandikwa ya kwamba hakuna mtu
Nous serions confondus. Écrit, nul ne sera confondu s'il a mis sa confiance dans le Seigneur.
atakayepata haya kama aliweka matumaini yake ndani ya Bwana. Waroma sura 10 mstari wa 11. Naweza kuongeza bila hata kutumikisha nguvu ya kwamba wale wote ambao waweza kuweka matumaini yao ndani ya Bwana watapata haya, ili waweze kujua namna ya kuanza na kuweza kuweka matumaini yao ndani ya Bwana, ili wasiweze kupata haya.
N'ont pas mis leur confondus, ils apprennent à pour ne pas être confondus, pour ne pas être confondus à la fin.
Sitaki kuweza kupata haya kwa mwisho.
Criez cela à nous avec une voix
Naweza kusema hiyo kwa sauti kubwa kwa wote, kama vile sauti ya baragumu.
que
Ninawaza ya kwamba kila mtu ataweza kusema hiyo kitu moja ndani ya moyo wake kwa nguvu yote anavyoweza, bila hata maneno.
qui le peut. Verset 12.
Sura 12.
Je sais qui
Maana ninajua yeye ambaye nilimwamini,
confiance et je suis sûr qu'il
na ninajua kabisa ya kwamba anaweza kulinda ile niliyoweka kwake katika siku
qui m'a été. Cela va de pair.
ile, yale niliyowekewa, niliyopewa. Hiyo inatembea pamoja na sio tu uaminifu kwa yale ambayo iliyo nyuma aliyopita au yale itakayokuja, lakini uaminifu mpaka mwisho, mpaka siku ambayo Bwana atakaporudi kutafuta walio wake.
Pour le passé et le présent, mais aussi la certitude qu'il est suffisamment
Uhakika kwamba yeye
fort.
ana uwezo, iko na nguvu. Hiyo ndio tunaona sisi sote, sio wewe unaojishika, wewe na yale ambayo Mungu akupatia, lakini Mungu anakushika.
Ce n'est pas toi qui te tiens, toi et ce que Dieu t'a donné,
Ni Mungu ndiye anakushika na yale aliyokupatia katika mikono yake.
Ses saints sont entre ses mains
Watakatifu wake wote wako katika mikono yake,
et reconnaissez qu'il dirige
na mtambue ya kwamba anaongoza kwa kimaajabu watakatifu wake.
N'est-ce pas là une parole glorieuse?
Si neno la utukufu?
N'avons-nous pas été mis dans la fortifiée
Hatukuiwekwa nguvu katika imani?
les paroles du
Tuliweza kuelewa maneno ya Bwana.
qui croit prédication
Nani anayeamini? Nani anayeamini mahubiri yetu?
du Seigneur
Nani mkono wa Bwana uliweza kufunua kwake?
à ceux qui savent dire
Kwa wale ambao wanaojua, wanaoweza kusema ya kwamba najua ni nani ambaye niliyemwamini, yule ambaye niweka uaminifu wangu ndani yake.
j'ai cru, en qui j'ai mis ma et
Timotheo wa pili sura 1 mstari 12. Na ninajua ya kwamba anaweza
qu'il est pour garder toujours
kulinda mpaka siku ile mema
qui me sont confiés.
niliyopewa.
Ça, c'est la bienheureuse certitude que nous voulons emporter de ce week-end sur le chemin de notre vie.
Na hiyo ndiyo uhakika ya mzuri ambayo tunaweza kuleta kwa weekend hii juu ya njia ya imani yetu. Hayo mawili. Kwanza ni kwamba maneno ya unabii yalitolewa ili igeuke kuwa nguvu, igeuke kuwa nguvu ya Mungu ndani ya mwamini.
Ont été pour devenir une puissance de Dieu croyant. Et ces personnes ont ensuite confiance
Na watu hao wana uaminifu au wanamtumainia yule ambaye aliyewazungumzia.
qui leur, ils savent en effet en qui ils croient et à qui ils ont confié leur
Wanajua ni nani wanayemwamini na wanajua ni nani ambaye waliweza kupatia nafsi yao, na yule iko na uwezo zaidi ya kulinda na kuchunga mpaka siku ya kurudi kwa utukufu, mpaka kwa siku ya utukufu ya kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo mpendwa.
il est assez fort pour garder jusqu'au jour du retour glorieux de notre Sauveur bien-aimé. Prenez ces paroles à cœur.
Mushike maneno haya kwa moyo, muyaamini, muyawazie ndani ya mioyo yenu, mzungumuzie Mungu na kusema, Bwana,
Repassez dans vos cœurs à Dieu en disant: Seigneur, c'est à moi que tu as adressé,
ni mimi ndiye uliambia maneno haya,
c'est à moi à parler,
ni mimi ndiye ulizungumzia,
c'est à moi que tu t'adresses, je suis ta propriété, tu m'as racheté,
ni mimi ndiye niliweza kuambia maneno haya, kwa maana mimi ni mali yako, ulinikomboa, ulisamehe makosa yangu, uliniita kwa jina langu, mimi ni wako kwa ajili ya wakati huu na milele na milele.
as pardonné mes fautes, tu m'as appelé de mon nom, je suis à toi pour ce temps et pour l'éternité. Confirme maintenant ta parole en nous tous, dans notre esprit, notre et notre
Sasa shuhudia neno lako ndani yetu sote, ndani ya roho yetu, ndani ya nafsi yetu na ndani ya mwili wetu, kwa maana ninajua
car je sais qui est celui en qui j'ai mis ma confiance.
ni nani ambaye nina mwamini,
Et je suis sûr qu'il est assez fort
na ninajua ya kwamba ana uwezo zaidi ya kulinda mpaka siku hii mema ambayo niliyopewa.
pour garder jusqu'à ce jour qui m'a été confié. C'est lui qui a pu dire, verset 18, tout pouvoir de Matthieu,
Ni yeye aliyesema kwenye mstari wa 18 ya Mathayo
tout pouvoir m'a été donné dans le ciel et sur la terre.
18, mstari Mathayo 18 ya kwamba
Il est ressuscité, il a vaincu la mort, il a
alisema kwenye mstari wa 18 ya Mathayo kwamba nipewa uwezo yote mbinguni na duniani.
ressuscité le troisième jour, il a parlé à ses disciples, il est monté au ciel,
Alifufuka, alilipa, alishinda kifo, alishinda kuzimu, alilipa madeni zote, alifufuka siku ya tatu, akazungumza na wanafunzi wake, akapanda mbinguni, na hapa upesi atarudi.
il reviendra bientôt. Loué
Sasa jina lake takatifu liweze kusifiwa na kutukuzwa.
nom. Amen. Levons-nous et prions.
Amina. Tusimame na tuombe kwa moyo wote na kushukuru
De tout cœur, je te remercie pour ce week-end,
kwa ajili ya weekend hii,
pour la grâce et le privilège d'être rassemblés en ta présence.
kwa ajili ya neema na heri ya kuweza kukusanyika mbele ya uso wako Bwana mwaminifu.
Seigneur fidèle, de nos propres yeux nous voyons, de nos oreilles nous entendons, de notre cœur nous croyons toutes les paroles prophétiques prononcées et qui s'accomplissent.
Kwa macho yetu tunaona na kwa masikio yetu tunasikia na kwa moyo wetu tunaamini maneno yote ya unabii ambayo uliyotamka na inayotimilika sasa.
Seigneur bien-aimé,
Bwana mpendwa,
c'est ainsi, c'est par cela qu'une puissance divine nous a été accordée.
ni hivyo ndivyo nguvu ya kiungu tuliweza kuipewa.
Puissance créatrice,
Neno lina nguvu ya uumbaji, neno ya ukombozi, ndiyo nguvu kwa ajili ya kuokoa.
ça pour sauver ta puissance au Dieu est dans ta parole. Et ta parole ne revient jamais à vide.
Nguvu yako iko katika neno lako, na neno lako halikuje bure
Accomplit toi, tu l'as envoyé.
bila matokeo, lakini natimiza yale ulilituma.
Car nous savons en qui nous avons confiance.
Ninakushukuru kwa maana tunajua ni nani tuliyeweza kumwamini,
Nous savons qui elle nous a parlé.
tunajua nani aliyetuzungumzia na tulisikia sauti yake.
Nous avons entendu la voix. Qui sommes-nous que tu nous parles?
O Bwana, sisi ni nani ili utuzungumzie?
Qui était Abraham, Isaac et Jacob?
Abrahamu alikuwa nani? Isaka na Yakobo walikuwa watumishi wako, manabii wako, walikuwa wanadamu wa mwili na nyama, lakini uchaguzi wako uliwapika, ikakutana nao, ikawafikia, neno lako likawaambia, likazungumziwa kwao.
Ils étaient tes serviteurs, Ils étaient des hommes de chair et de sang. Mais ton élection les a rencontrés. Ta parole bien-aimés de Dieu,
Walikuwa wapendwa wa Mungu, walikuwa wa marafiki wa Mungu, walikuwa wabarikiwa wa Bwana, walikuwa wachukua ndani mwao utajiri au mbegu ya utajiri, na wanangoja ili wa mwisho wafike, na hapo sasa tutakusanyika pamoja na tutakaa siku
honneur, noble semence. Et ils attendent et attendent que le dernier arrive et alors nous réunis et nous nous assierons le jour du festin des noces avec Abraham et Jacob, au grand Dieu.
ya karamu ya harusi pamoja na Abrahamu, Yakobo na Isaka.
Merci. Et à Dieu.
O Mungu mkubwa, asante, heshima, utukufu na kitendo cha shukrani. Amina.